Nimesikitika sana, nimesikitika sana kupokea taarifa za kifo cha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi ambaye amekuwa wa mfano kwa bara la Afrika na kwa dunia. Hakika kwetu Chama cha Mapinduzi na serikali na Watanzania wote kwa ujumla, bila kujali itikadi zao za kisiasa, tumepoteza kiongozi shujaa, tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na dira na maono sahihi kwa ajili ya taifa letu kwa miaka mingi ijayo. Na hakika nyota yetu ya matumaini tuliyoiamini na kuitegemea sana imezimika ghafla katikati ya safari. Tumepokea, tunamshukuru Mungu, lakini siwezi kuendelea, siwezi kuendelea, siwezi kuendelea. Mungu anajua, siwezi kuendelea.
Naitwa Saidi Kimwaga, katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Geita. Kwa kweli nimeumia sana, tumeumia sana kwa kupotelewa na mpendwa wetu, mtetezi wa wanyonge, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tumeumia sana sana sana. Niwaombe Watanzania wenzangu, tukae tuyaenzi yale yote mazuri yaliyokwisha kuyaanza, ili vizazi vyetu vinavyokuja vije vione kitu ambacho mheshimiwa wetu amekifanya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli nimeumia sana sana. Niseme tu la mwisho, pole wa Tanzania wote, pole wana CCM na wananchi wote bila kujali itikadi zao. Poleni sana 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 sana.
Adam Simwanza ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Geita. Binafsi yangu kwa kweli mimi nimelipokea hili swala kwa masikitiko makubwa sana. Hii taarifa nimeipokea, lakini ilinishtua kiukweli kabisa, kwa sababu najaribu kufikiria jinsi gani yale mema ambayo ameyatenda rais wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni mambo ambayo hayawezi kusimulika, na hata utekelezaji wake wa ilani ulikuwa hauwezi kusimulika, ulikuwa unatekelezwa vile jinsi alivyokuwa yeye amepanga mipango yake. Kama saa hizi tunaona ametuachia nchi ya tofauti. Kiukweli mimi binafsi yangu naomba kutoa wito kwa Watanzania wote kiujumla, tumuombee huyu baba na safari yake yote ambayo aliyokuwa ameifanya katika maisha yake ya Tanzania na kwa wananchi wote kiujumla. Alitetea maskini, alitetea watu wote ambao walikuwa hawapati haki zao za msingi. Kiukweli mimi nasema tunaomba kabisa tuende tukayaenzi haya mema ambayo yeye alikuwa akiyafanya. Alipenda watu, alikuwa na imani, alikuwa na imani ya kimungu, yani tunaona kabisa alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu. Mi siwezi kuelezea mengi, lakini binafsi yangu kwa kweli hili swala limenisikitisha sana.
Majina naitwa Venus Arbogasti, mkazi wa Geita. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kiukweli tumepoteza kwa namna moja au nyingine maono yake yale tuliyotegemea kwamba sasa Tanzania tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaiona kama vile Tanzania sasa tunaanza kurudi kule tulikotoka. Tukiangalia mambo makubwa aliyoyafanya, tuiangalie hospitali ya Uhuru, mambo mengi kaweza kuzuia pale. Pesa iliyokuwa iende kutumika katika sherehe za uhuru leo hii imeweza kutumika katika kujenga hospitali, watu wanatibiwa pale, wananchi wanatibiwa pale, wanapata huduma. Watu ambao walikuwa hawategemei kupata hospitali ile. Lakini tuangalie miundombinu mbalimbali, tukiangalia Busisi, tuiangalie namna ambavyo kanda ya ziwa ilikuwa inaenda kung'aa na kupendeza. Tuangalie kanda za kusini ambako watu walikuwa wamesahaulika, mabarabara yalikuwa yapitiki, lakini leo barabara zinapitika. Tuangalie daraja la Umoja pale. Kiukweli tumepoteza. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasikitika sana, na niwaombe tu Watanzania wenzangu katika kipindi hiki kigumu tushikamane tu wamoja.
Tuendelee kuenzi umoja, tuendelee kuenzi yale mema ambayo alitaka nchi yetu iweze kufika. Tumuombe Mungu kwa hili ili tukapate kwenda kumstiri baba yetu, jemedali wetu, rais wetu mpendwa katika safari yake ya mwisho. Mimi niwasisitize sana Watanzania wenzangu, Wanageita wenzangu, tuendelee na umoja kama ambavyo alikuwa akituasa kila siku. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Siku James Babigendelao, ni katibu wa SHIVYAWATA, Shirikisho la Vyama vya Walemavu Tanzania mkoa wa Geita. Nimesikitika sana kupokea taarifa za mpendwa wetu shujaa, rais wetu John Pombe Magufuli kwa mauti yaliyomkuta tarehe 17 siku ya Jumatano. Yaani ni majonzi makubwa, taifa limepata pigo. Yaani tumechukuliwa, tumenyang'anywa nyota yetu ya rehema na ushujaa. Nawapa pole viongozi wetu wote wa taifa na wananchi wote wa Tanzania. Kwa kweli tumepata pigo na ni pigo kubwa kitaifa, na hatutaipata nyota ya aina hiyo. Tunaomba Mungu atusaidie tupate mtu shujaa ambaye ataweza kusimamia miradi na maendeleo ya Watanzania na kutetea hali ya wanyonge wa hali ya chini kama alivyokuwa akifanya mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli. Poleni wa Tanzania, poleni wananchi wote, poleni wote SHIVYAWATA, tunawapa pole kiujumla. Asanteni sana.